Mashindano ya kwanza kabisa ya gofu ya Aspiration High Tea Golf Challenge yatafanyika tarehe 6 mwezi wa Disemba katika klabu ya golf ya Karen. Mashindano haya yanatarajiwa kuwajumuisha wachezaji 200 huku lengo lake kuu likiwa ni kukusanya fedha za kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza na hasa wa jinsia ya kike. Akizungumza katika uzinduzi wa hafla hiyo, afisa mkuu mtendaji wa Fund Managers Fred Mburu alisema kwamba mashindano haya yatakuwa yakiandaliwa kila mwaka mwezi wa Disemba.
Be participating in the event with some of our own golfers and our colleagues, so we'll be observing also how the money is spent. But we have no worries whatsoever because we know the character, the fiber of FMA, and we know they have so much at stake. So this is peanuts compared to what they handle.
So the way we see this working is supporting primarily through ICIFA, which is the examination body in Kenya, ICIFA and KASNEB. So we will be offering scholarships for young, bright, needy students who otherwise would not afford to pay for the examination.
So as much as we are doing the golf, the key membership and the large pool of ladies and women who are trying to grow up in the investment management world is the ones that we encourage to come and play. So you may have a few key players, but largely we are looking at the investment business, people who want to follow up the footsteps of investment management, especially ladies, as per the theme of the sponsorship.
Namna huko Uingereza ni kwamba kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola ameeleza masikitiko yake baada ya kupoteza mechi.